Shule ya upili ya Moyokwe ndivyo hali ilivyo, huku wanafunzi wakiwa kwenye foleni tayari kupata chakula cha mchana, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo akitupa taswira kamili kutokana na changamoto wanaopitia kwa sasa kutokana na miundo misingi ikiwemo nyumba hii ya udongo inayotumika kama dining hall.
Tukijengewa tu mahali purpose hall ili tuwe na pahali pa mikutano na pahali pa maamkuli ya watoto. Watoto wakishakuwa served wanakulia nje tu, na hiyo ina affect self esteem yao. Watoto wanajiona kama they are lesser student, hawezi kuwa na hiyo hali ya kujiamini, na hiyo ina affect performance ya masomo fulani fulani. Kwa hivyo naomba na warai na mimi nawahakikishia Moyokwe watu waitazame tu, tukipata hizo vitu zote tunaenda kupeleka Moyokwe mbele.
Shule hii inayopatikana katika eneo bunge la Webuye West, wadi ya Bokoli katika kaunti ya Bungoma. Cha kutia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa maji haya yanayoonekana kuwa machafu mno ndiyo yanayotumika kwa shule hii na pia kwa wanafunzi hawa.
Shida ya maji, na vile mnaelewa, maji ikikosa kwa taasisi yoyote inakuwa shida, kwa sababu ita affect health. Maji ni shida hapa. Muda ambaye nimekuwa hapa maji ninanunua tu maji ya kunywa, and then maji ambayo inatumika kwa usafi tunatoa kwa shimo, na hata maji yenyewe haiko reliable, na tunaomba tu tukipata hiyo tutashukuru.
Kama wanaweza tuletea maji safi kwa wanafunzi, at least tukuwe na environment yenye iko sawa, tukuwe comfortable, tutulie, tusome.
Huku wito ukitolewa kwa baadhi ya viongozi mbalimbali akiwemo mwakilishi wadi na mbunge mwakilishi wa akina mama kuingilia kati na kuinasua shule hii kutokana na changamoto tele wanaopitia kwa sasa.
Hiyo inaelekeza kwa mama county, Mheshimiwa Catherine. Watoto wasichana hapa ni wengi na wengi wana changamoto ya kununua hizo vifaa za sodo, sanitary towels. Ninaomba hatua ambayo nimechukua huwa nawanunulia kidogo tukiwa na pesa, lakini ni changamoto. Kwa hivyo tukipata muhisani tutashukuru.
Tumelemewa na sanitary towels. Afu nilikuwa naomba tu mama wa county Catherine Wambilianga atusaidie atuletee kwa shule, ndio at least tukuwe na environment sawa kwa sisi kama wasichana, tukuwe comfortable class, tusikuwe na shida hapo hivyo juu kwa shule hakuna.
Ndio hali halisi katika shule ya upili ya Moyokwe kufuatia ukosefu wa maji, huku wanafunzi katika shule hii wakiwa katika hali hatari ya kupata maambukizi kutokana na ukosefu wa maji. Nikiripotia Mpakani TV kutoka katika shule ya upili ya Moyokwe, eneo bunge la Webuye Magharibi katika kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Sani Matano.